Mtu ana mke mzuri, ana mume mzuri, lakini hana furaha, lakini hana amani. Anatamani kutoka hata na vibinti vidogo, anatamani kutoka hata na vibinti vya shule kwa sababu ya dhambi. Dhambi haina amani. Dhambi haimpi mtu furaha. Dhambi inahuzunisha. Dhambi inafedhesha. Dhambi inaaibisha. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nisikilize. Nisikilize hapo ulipo. Unaposikia habari hii njema kwamba wakati wako ulionayo ni leo, siku yako ni leo, siku yako ya wokovu ni sasa. Hauna siku nyingine, hauna wakati mwingine. Biblia inasema kwamba siku iliyokubalika na nikusaidia, siku ya wokovu na nikusikia. Bwana anakusikia siku ya wokovu ambayo ni leo. Bwana anakusaidia siku ya wokovu ambayo ni leo. Bwana yuko tayari akusaidie. Wana wa Mbinga unayesikiliza sauti hii, popote pale ulipo, popote pale ulipo, Bwana yuko tayari. Utakapofungua moyo wako, yuko tayari akusaidie. Kwa hiyo nitaka nikuambie jambo hili kwamba zamani dunia ilikuwepo kama unavyoona, tena watu walikuwa wengi sana, lakini maandiko yanasema wote waligharikishwa kwa maji, wakasalia watu 8 tu dunia nzima. Hebu imagine dunia ina watu wengi sana leo, alafu wanaokoka watu 8. Mbinga tawepo, Songea tawepo. Kwa hiyo hata mimi ninayekuhubiri na kaza mwendo nikiamini njia hii ni ngumu, inahitaji kabisa kujitoa, inahitaji kabisa kujikana. Pasipo kujikana njia hii ni ngumu sana. Kwa hiyo nataka nikwambie mwana wa Mungu unayesikiliza habari njema kwamba ukubali kabisa kumpa Yesu maisha awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na utakapoanza hii safari, nataka nikwambie ya kwamba utakapoanza hii safari, nataka nikwambie ya kwamba yako mambo mengi utaona kwenye maisha yako yanabadilika. Desturi zako za maisha zitabadilika. Maisha yako ya awali yatabadilika. Yatabadilika kabisa. Unaishi maisha ya uhuru kwa sababu upo kwenye dini. Lakini utakapompa Yesu maisha, atakuongoza katika maisha ya uzima. Atakuongoza katika njia ya uzima. Atakuongoza, ataanza kuambia hata mazingira ya kukaa, ataanza kukuambia hata marafiki zako, ataanza kukuambia hata nini ule na nini usile, ataanza kukuambia na nini unywe. Unakunywa kila kitu kwa sababu bado upo kwenye dini. Ulishaambiwa pombe sio dhambi, unabugia. Unafikiri wanywaji pombe wataenda mbinguni. Ulishaambiwa haina haja, unaweza ukaoa hata wanawake 6 kwa sababu wanawake wako wengi. Unafikiri wanawake wengi wanaenda mbinguni. Na wewe ni bi mdogo na unafurahia, unasema haina shida sababu wanaume ni wachache. Unakubali ufundishwe na dunia, shetani akufundishe, unasema haina shida, atakuwa bi mdogo tu. Haiwezekani kabisa. Hakuna mwanaume anayekaa na mke mmoja. Ninakupa pole kwa sababu shetani amekudanganya, shetani amekurubuni, shetani amekurubuni kwa sababu nafikiri ndio iko hivyo, lakini ni adui ndiye anayekufunga ili akutupe kwenye jehanamu ya moto. Waenda mbinguni hawako hivyo. Waenda mbinguni wanajikana, wanakubali ni mke mmoja mume mmoja, full stop. Hao ndio waenda mbinguni wanaokubali hali yao ya maisha. Lakini wewe umedanganywa na dini yako, unafikiri hali iko hivyo, kumbe haiko hivyo. Mwana wa Mungu naye nisikiliza jioni ya leo, kubali kufanya matengenezo, kubali kumpa Yesu maisha kutengeneze. Umefundishwa ukaambiwa haiwezekani, ukaingia kwenye ndoa bila kujuana na huyo mvulana wako, na ndio maana una wapenzi lukuki. Bado binti mdogo, lakini una watu wengi sana, una watu wengi una deti nao, kwa sababu dini yako inakusapoti na wazazi wako wanaona haina shida, ukafikiri ni sawa. Ninakwambia geuka, kwa sababu hiyo sio hali yako. Hadi kwenye simu yako umesevu watu wa kila aina, ili mume wako asijue umeandika majina ya kila aina. Aluna sevu bodaboda namba 1, kumbe sio bodaboda, kumbe sio bodaboda, ni buzi wako mnayetembea nayo kwa mtaani, hata mume wako hajui. Unaandika mara muuza mkaa ili mume wako asishtuke. Lakini haya yote Mungu anayajua. Mungu anajua kila kitu unachokifanya. Utamdanganya mmeo, lakini sio Mungu. Utamdanganya mkeo, lakini sio Mungu. Utamdanganya mwanadamu, lakini sio Mungu. Mungu anafahamu kila kitu, anafahamu kulala kwako, anafahamu Ondoka kwako. Ni vizuri ukaacha, kwa sababu hauna faida yoyote. Hata aliyenenda na vitu hivyo hawakuwahi kupata faida yoyote, hawakuwahi kupata faida yoyote. Faida ni kukubali tu kumpa Yesu maisha, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na nataka nikwambie, ndipo utakapopata amani ya moyo, ndipo utakapopata amani ya moyo. Bila kukubali kumpa Yesu maisha, hakuna amani ya moyo, hakuna tulizo la moyo, halipo, halipo. Kuna wengine wanasema nakunywa pombe ili kupoteza mawazo. Nataka nikwambie, ndio unaongeza mawazo, yaani ndio unaongeza shida juu ya shida. Kuna wengine wanasema ngoja nitafute vibinti vidogo vidogo ndio nipunguze mawazo. Nataka nikwambie, ndio unaongeza matatizo. Wanavizia vibinti vya shule atoke navyo apunguze mawazo. Nataka nikwambie, ndio unaongeza mawazo, ndio unaongeza shida juu ya shida. Hautakuwa na amani hata kidogo. Amani halisi, amani halisi inatoka kwa Kristo. Amani halisi inapatikana kwa Yesu peke yake. Na ndio maana shetani, kwa sababu anajua kwamba anataka ukamate ulimwengu wote, amekuja na mbinu kali sana ili kuwakamata wanaume na wanawake. Amekuja na mbinu kali sana kwenye uso wa dunia leo. Ameinua wadada wa mjini, ameinua wadada wa mjini akawapa mavazi ya kikahaba. Zamani ilikuwa ni marufuku sana na ni ngumu kuona mwanamke amevaa suruali, ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni ngumu na ilikuwa unatafuta. Lakini leo ninakwambia, kwa sababu ya mpango wa shetani kuleta uzinzi duniani, ameleta suruali zinaitwa za kike, ili wanawake wavae suruali, ili wanaume wazini mtaani kwa kuwatazama na kuwatamani namna ya maumbile yao walivyoumbwa. Kwa sababu shetani anajua kwamba mwanamke anapotazama maumbile ya mwanaume, mwanaume anapotazama maumbile ya mwanamke anatamani, anazini moyoni mwake. Na ndio watu waona wanawake kwa raha zao wanavaa suruali, kwa raha zao unakuta amevaa suruali anatembea mjini, anakuwa anakuonyesha maumbo yake. Wengine wanawake wanajua biashara yao wanaoifanya na wanawake wengine wajui. Kwa hiyo shetani amewainua wanawake wazinzi wavae nguo za kikahaba ili kuleta uzinzi mtaani, kuleta uzinzi na kuvunja ndoa za watu. Haya yote hautasalimika bila kumpa Yesu maisha. Na ameleta kuna sindiria fulani amezileta zinazo ambazo tunaziita booster. Mwanamke na miaka 50 anaipiga ile booster, inainua maziwa yake hivi. Ukiona unaweza ukafikiri kibinti cha form 2 na form 1, lakini kumbe sio. Ameweka booster kukamate mwanaume, ameweka booster kukamate mwanamke. Kwa hiyo jambo zuri ambalo litakupa usalama mwanaume ni kukubali kumpa Yesu maisha. Bila hivyo, nataka nikwambia utapona na wadada wa mjini. Amewaletea suruali za kike ili wakuonyeshe makalio yao, ili uzini nao mtaani, hautaweza kusalimika. Amewaletea vipodozi vya kila aina ili wafanane na makahaba. Hautakuweza kusalimika bila Yesu, hautaweza kupona bila Yesu. Wana wa Mungu, naye nisikiliza, kubali kumpa Yesu maisha uwe salama. Kubali kumpa Yesu maisha uwe salama. Hautakuwa salama kwa staili hiyo, hautakuwa salama kwa akili yako, hautakuwa salama kwa kutumia elimu yako ya chuo kikuu, hautakuwa salama kwa kutumia elimu yako ya form 4. Maana hata mtu wa chuo kikuu utakuta sigara imeandikwa uvutaji ni hatari kwa maisha, kwa afya yako, lakini anavuta pamoja na elimu yake ya chuo kikuu, pamoja na elimu yake ya form 4. Ni kwa sababu elimu ya dunia haitaweza kukusaidia bila Yesu. Elimu ya madarasani haitakusaidia bila Yesu. Kuna watu wana elimu ya digrii lakini ni wazinzi. Kuna watu wana elimu ya form 4 lakini ni wazinzi, ni wahuni. Elimu pekee itakayokutoa kwenye hiyo hali ni kumpa Yesu maisha, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakapokubali kumpa Yesu maisha, nataka nikwambie mwana wa Mungu, utaepukana na jehanamu ya moto, utaepukana na hali mbaya inayojiria ulimwengu, utaepukana na hali ya hatari inayojiria ulimwengu. Iko hali mbaya inayojiria ulimwengu, yako mapigo yanayojiria ulimwengu, yako madhara yanayojiria ulimwengu. Ni vizuri ukakubali kumpa Yesu maisha ili kuepukana na hiyo adha.
Na hiyo aibu inayojilia ulimwengu. Mwana wa Mungu, naweza tukaongea hata masaa 3, lakini kama uko tayari kuokoka, kunakuwa uko tayari tu. Mtu aliye tayari yuko tayari tu. Hata dakika moja inatosha kumwokoa mtu mmoja.